Katika 83 serikali ya Samia Suluhu Hassan 64 wameyatekeleza, ikiwepo na pamoja kwamba sasa kama mikutano ya hadhara ilikuwa haipo, fanyeni mikutano ya hadhara. Na wengine waliokimbia wakajiona wakimbizi kwenye nchi hii, rudini, enjoyini maisha kwenye nchi yenu. Sasa walioko nje sasa hivi sio wakimbizi, wako tu wana enjoy, wanatumia haki yao ya msingi, universal right ya kuishi popote wanapotaka, lakini si kwa wasiwasi wa kukaa kwenye nchi yetu. Hiyo ni nia ya dhati ya Mheshimiwa Rais. Walipotaka na kuandamana, wasaidizi wake wakasema siku hiyo tutakuwa tunafanya usafi wa mitaa. Akasema tulieni, waacheni waandamane, wapeni na ambulance, wapeni na ulinzi, waseme wanachokitaka. Nia ni reconciliation, tufikie maridhiano, tuwe wamoja, sisi ni taifa moja, tuongee lugha moja, lolote tunalokusudia katika kujenga uchumi wa nchi yetu tutaweza. Mheshimiwa Spika, huwezi kufanya haya bila kuwa mstahimilivu, kuamua kuacha yale matashtiti yako yote ya uamiri jeshi mkuu, ukashuka ukakaa na watu, huwezi kuyafanya. Akasema lazima tufanye resilience. Akafanya yeye kwa matendo, kuja kukaa na watu wa chini kabisa. Lakini hatuwezi kufanya hii bila reform. Lazima tukubali kufanya mageuzi ya dhati. Watu wameogopa kuigusa tume ya uchaguzi, kuitengenezea sheria. Mimi naigusa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakwenda kushughulika na tume. Kama tatizo ni tume, tuishughulikie tume. Kama tatizo ni mimi rais kuwa na madaraka mengi, basi sawa, naachia madaraka kwenye kamati ya usaili. Nipendekezeni hao watu mnaowataka. Ingekuwa ni kifaru alinyofoa pembe yake akampa mtu mwingine. Ingekuwa ni tembo amenyofoa meno yake ya tembo akampa mtu mwingine. Hakei, yeye nia yake ya dhati ni kwamba kuwa tunakuwa wamoja, tulijenge taifa letu. Mheshimiwa Spika akasema kufanya mageuzi haikuwa rahisi, hata sisi tulio wa kwake. Maana katika watoto wa mama kuna mtoto mmoja yani wewe uaga yuko kwenye pochi, lakini kuna mwingine anaweza kuwa yuko pembeni kidogo. Hata watoto wake wengine hawakuelewa. Akasema mtatakiwa kuelewa, lazima twende kwa staili hii ili tufanye reformation, ili tufanye rebuilding, tuwe wamoja. Mheshimiwa Rais ameanza kufanya rebuilding kwa kusema sasa tunakwenda kufanya mageuzi ya kuandika, tunaleta sheria bungeni, tunafanya mabadiliko ili watu wajisikie wako huru. Halafu baada ya hapo twende mbele tufanye kazi ya kujenga taifa letu. Tu sasa tupambane na umaskini, tupambane na maradhi, tupambane na upungufu wa ajira kwenye taifa letu, tuijenge nchi yetu, tuache maneno maneno. Niwaombe wa Tanzania, niwaombe wa Tanzania, tufike mahali na sisi tuungane na Mheshimiwa Rais kwenye nia zake za 4R, tufanye rebuilding ya taifa letu. Hili ndilo taifa Mungu alilotupa, hatuna taifa lingine. Na wengine wanakoti na kujifunza kutoka kwa watu wengine, lakini nataka nikwambie huko tunakojifunza ndio kubaya zaidi. Demokrasia amesema hapa Mheshimiwa Tadayo, wengine mataifa yao yalipata uhuru tangu miaka ya 1776 mpaka 1919 bado walizuia wanawake miaka 144 mbele, bado haki ya demokrasia kwa wanawake ilikuwa haiwezi kufanyika. Mpaka miaka ya 1960 sisi tupata uhuru, bado kuna mataifa haya tunayozani kwamba ni bora sana, watu weusi walikuwa hawaruhusiwi kupiga kura. Ili upige kura lazima kwanza ufanye, kuna kila kipengele kimoja wanasema ukatengeneza mazingira mazuri na jirani yako mweupe. Ili kupiga kura ulipe kodi ya kura. Ili kupiga kura kama wewe ni mlafi, mlafi tu huruhusiwi kupiga kura, na sijui wa urafi walikuwa na upimaji. Hao ndio tunataka tujifunze kutoka kwao. Watanzania tunakurupuka kutoka kwao. Haya huwa wanasema ilikuwa ni miaka 144 baada ya kupata uhuru. Sisi taifa letu lina miaka 62. Ina maana tungekuwa kwenye nchi hizo mpaka leo sisi wanawake humu tusingekuwepo, kwa sababu haturuhusiwi kuchagua wala kuchaguana, wala rais asingekuwepo.
Sasa wakati mwingine sisi na sisi tumepewa akili. Usipende kuazimisha ubongo au unajizima data, unabaki airplane mode. Watu wanatakiwa kuja kujifunza kutoka kwetu sisi. Rais wetu miaka 62 amewezaje kufanya demokrasia? Waliwezaje wale miamba sita akiwepo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuwashirikisha wanawake kwenye harakati za mapambano ya uhuru na kuwafanya wachaguliwe day one from the day of independence? Na wao wameshindwa. Wanatamani tuache kujizima data, wanatamani kuja kujifunza. Ukiona mtu anakushawishi bwana, unajua kule sijui Marekani, sijui wapi, sijui wapi, mwambie sisi ni Watanzania, ni taifa moja na Mungu alitupa ubongo, tuna uwezo wa kupanga mambo yetu wenyewe kabla hatujaiga. Mimi naomba Watanzania tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili sasa tuache hizi kelele na mbambamba za haturuhusi kusema, haturuhusi sijui nini. Tuelekeze akili zetu kufanya innovation na creativity ya kulijenga taifa letu. Na mimi ni wasii wanawake, tujifunze kutoka kwa mwamba huyu wa awamu ya sita, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye jinsia ya kike. Tusilielie. Mungu akawaambia watu fulani, taifa moja, ninawapeleka nyinyi vitani, sio kwamba siwapendi, nawapeleka vitani ili mkajifunze vita. Kwa hiyo wakati mwingine wanawake ukitukanwa mwambie yes, hapa ndo kwenyewe unafundishwa vita ya kupambana. Usipoenda vitani utakuwa huwezi kupigana, na majibu huwa yapo. Mimi naweza nikatolea mfano, nilitukanwa Iringa pale, nikaambiwa Jessica Msambatavangu huyo mnamchagua mbunge hana mume. Nikajibu tu jukwani, wewe unayelalamika kwamba sina mume, ndio mwanaume, katoe posa kama tukio ya CCM, njoo unioe, vinginevyo utakuwa una matatizo ya kiume. Tusilie, mama ameshaonyesha njia. Mwamba wa awamu ya sita, unalilia nini? Simama, tumepata fursa sawa. Wanawake tusimame, twende tukagombee, tuitetee nchi yetu. Na tunamuona mama ndiye rais aliyesema natoa mamlaka yangu ya tume ya kuteua sijui wajumbe wa tume, na yatoa napeleka kwenye kamati. Si amepeleka? Si mambo mazuri? Watu wanaandamana, situmii nguvu, natumia akili. Ndio maana Biblia ikasema ishi na mwanamke kwa akili, kwa sababu mwanamke ni very intelligent, anatumia akili. Wanaandamana, peleka ambulance, peleka polisi au wasindikize, watafanya nini? Hata sisi mama siku ile amebeba kanga, ameingia kwenye ule ukumbi anacheza, nikasema jamani, yule ni mama ana kanga ya chama kile. He, yani mimi alinifundisha kitu kipya sana. Nikapiga magoti nikamwambia Mungu nakushukuru. Akaingia akatoka salama. Wewe unaogopa nini? Huyo aliyekusema utanyofoka ngozi. Hizi nchi tunasema hizi nchi hizi ambazo tunawasifia, mtu huruhusiwi kupiga kura hiyo miaka hiyo sasa mpaka miaka ya 60 60, huruhusiwi kupiga kura kama hujui kusoma na kuandika, wala huruhusiwi kupelekwa na mwenzio kupigia kura.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.